Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa BT, leo tuko katika somo ambalo tulikusudia kuzungumza somo la majini, lakini majini tunazungumzia hapa, hatuzungumzii majini wale walioumbwa na Mungu, hatuzungumzii majini walioumbwa na Mungu, tunazungumza majini wa kutengeneza. Majini wa kutengeneza wana nyanja tofauti tofauti, yani maana yake kwa jina lingine tunaita vinzuru. Vinzuru. Vinzuru ni majini wale wa kutengeneza, wanatengenezwa kwa fani mbalimbali. Sawa, wanatengenezwa kutumia tarasimu, wanatengenezwa kutumia pangara, wanatengenezwa kutumia miti shamba. Lakini leo sizungumzii upande wa kutengeneza kwa tarasimu. Wewe nazungumzia hawa majini ambapo wa miti, kutengeneza kutumia miti shamba. Kwa sababu na uchawi, miti shamba na uchawi. Kwa sababu nikisema nizungumzie kitabu huku nizungumzie tarasimu huku nitawachanganya watu, kwa sababu ni elimu kubwa sana hii. Ni elimu kubwa ambapo inatakiwa mtu umesoma sana ile elimu dunia ndio mtu anaweza kaelewa, lakini kwa upande wa miti inaweza ikawa rahisi kunielewa. Tunazungumzia majini wa kutengeneza kwa kutumia miti shamba. Hawa majini kwanza, wako baadhi ya watu husema kwamba majini hawa hawakai katika sehemu chafu, lakini kiukweli hawa majini wanakaa sehemu tofauti tofauti, inategemea na wewe mwenyewe mtengezaji jinsi ulivyotengeneza. Wako majini wanakaa mpaka chooni, sehemu chafu kabisa, na wanakaa, inategemea na wewe ulimuunda kwa kazi gani. Wako majini wanakaa kwenye majalala, madampo. Dampo ambapo ni sehemu chafu, wanamwaga unajua watu wanamwaga nani kule, wanamwaga vyakula yaliyooza, wanamwaga mapampasi ya watoto, watu hutupa paka kinyesi kule, lakini majini pale wanaishi. Yani nazungumzia vinzuru, wanaishi sehemu zile. Nadhani tunaelewana vizuri. Na hii hawa majini wakiishi sehemu kama zile inakuwa ni shida sana, hata kama na wakikuingia hawa majini, na wana majina yao, hawa majini wanaishi sehemu chafu. Hawa majini wanaita nyambu. Kuna jini anaitwa nyambu. Nyambu yeye anaishi katika sehemu za madampo. Sifa ya nyambu akikuingia, hata kama ulikuwa msafi kiasi gani, utabadilika, utakuwa mchafu, kukoga kwake itakuwa shida, sawa, Akili yako itakuwa imechanganyika kama nusu ya mwenda wazimu. Kama ulikuwa utumii vileo, yani vinywaji vya kulevya, basi utavitumia kutokana na jini anavyokuendesha. Yani anakuletea matamanio ndani ya nafsi, anakuongoza na kushawishi mpaka wewe unaingia katika njia ambayo sio nzuri. Huyu nyambu. Na sitaki kuzungumza sana nikaja nikapigwa mimi. Umeona? Lakini ukitaka kujua hilo wewe kuwa msafi afu nenda majalalani kapekue pekue mle. Fululiza yani wiki mbili, wiki tatu, utaona hali yako jinsi imebadilika. Unaona? Ukaenda madampo, ukaenda kukuta vitu madampo. Ukikutana naye huyu basi utabadilika tu. Utabadilika samani. Hata mfano ukiwa na kazi ya kuokota mavyuma machakavu, makopo makopo haya sana, hata kama ulikuwa msafi, ukipenda kwenda kuokota katika madampo, si kuokota mitaani, sizungumzi mitaani, ukiokota kwenye madampo basi nyambu hukuingia, na kikuingia nyambu basi tayari utaanza kubadilika taratibu taratibu, na dalili zake nazitaja. Utaanza kuwa mvivu wa kuoga, mvivu wa kupiga mswaki, mvivu wa kunawa uso, Hata ukienda chooni kupata haja, hata maji kunawa kujisafisha utakuwa na shida. Utakuwa unafuga kucha, hata kukata kucha inakuwa ni shida. Kucha zako zenyewe za mikononi, kucha kukata hizi inakuwa ni shida, kwa sababu nyambu yumo ndani ya mwili wako. Tunaelewana vizuri eh? Na nyambu ndio jini ambaye mbaya sana, ni shetani mbaya ambapo anaweza kukutoa katika njia nzuri akakupeleka katika njia mbaya kabisa. Sasa akishakukolea ndio anakupeleka sasa katika vilevi. Atakushauri uvute bange, utavuta bange. Atakushauri unywe pombe, utakunywa pombe. Atakushauri Labda utumie madawa ya kulevya, utatumia madawa ya kulevya kwa sababu anakusukumizia kule kule kwa matamanio, anatumia nafsi yako wewe, kivuli chako kukuvuta uingie katika maasi. Huyu ni jini ambaye anaitwa nyambo. Kwa hiyo mtazamaji, natakiwa ufahamu kwamba majini wapo wanakaa sehemu chafu na wapo wanakaa sehemu safi, inategemea na jini mwenyewe. Nadhani tuelewane vizuri hapo. Na majini wa kutengeneza kawaida yao, ukishamtengeneza jini, jini anakuja anatii amri ya bwana wake ambaye alimtengeneza. Sio bwana ulimtengeneza ndio atii amri ya jini, hapana. Jini wa kutengeneza nazungumza, unapomtengeneza wewe jini ameshakamilika. Sasa yule anatii amri zako wewe, na ndio maana unamtuma fanya kitu fulani, anafanya, na usipofanya nitakuadhibu, na anafanya vile unataka kwa kuogopa yeye kuadhibiwa. Na unapomtuma akafanye kazi, anakwenda anafanya kazi ambayo wewe unataka, na ukishamaliza kazi yako labda unataka uendelee kuwa naye, utaendelea kuwa naye, lakini utakuwa na vyakula maalum ambavyo wewe unampa aweze kuishi. Na endapo unaona sasa mimi usimtaki, basi ziko njia za kumuua. Ziko njia za kumuua jini yule. Yako madawa maalum ambapo unapompa chakula pale anapokula, wewe ndio unakuja unamwagia zile dawa pasi na yeye kujua, kwa sababu jini afahamu, jini wa kutengeneza afahamu chochote zaidi ya wewe unamuamrisha. Hana anachokijua zaidi ya wewe kile ambacho unamuamrisha. Kwa hiyo unaweza ukamuua. Kwa hiyo hii ni elimu ya kutumia majini. Sawa? Ndio unasikia kuna majini mengi, kuna majini ya chuma ulete. Chuma utalituma linakwenda linafanya kazi linarudi. Unalisha ubani tu, chakula chake ubani, ukishalifusha basi linafanya kazi na linarudi. Iko mijini tofauti tofauti. Lakini sasa tukija majini walioumbwa na Mungu, hawa mimi siwazungumzii majini walioumbwa na Mungu, kwa sababu wenyewe nao wana taratibu zao, wanajua majini wako sampu ngapi, wako kabila ngapi, idadi yao ikoje katika makabila yao, watu wanafahamu, waganga wanajua kubwa, wanajua. Sasa mimi nilitaka niongee kipande kidogo tu kuwaambia watu, kwa sababu maswali yamekuwa mengi sana, mtu anauliza kuhusu jini. Mwalimu, jini ukimtengeneza, sasa kama ukimgeuka, ukinini, ukikiuka masharti, inakuweje? Hawezi kunizuru. Kawaida ya jini, ukimtengeneza anatii amri zako. Sasa endapo wewe utakiuka masharti ambayo uliopangiwa na mtu ambaye amekutengenezea, ndiyo jini yule anaweza akakuzuru. Lakini kama unafata masharti yale ambayo yule mtaalamu amekutengenezea, jini hawezi kuzuru. Jini anamuogopa sana bosi wake. Na ndio maana kwa mfano tukiingia katika somo la magnet field, magneti unapomtengeneza anakwenda anafanya na anarudi hapa, na akirudi hapa unaweza kuichukua ukaitenda moto mle ikaungua ikafa, pasiwe kuumwa homa wala kichwa, ni kawaida. Hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinatengenezwa na vikafanya kazi wewe unayotaka. Sawa. Swali lingine linakuwa kubwa kwamba kuhusu labda pesa za maajabu, ile ambalo watu wanauliza sana, wanataka kujua. Pesa za maajabu, mtaalamu kama mtaalamu ametengeneza, kuna miko. Kwa hiyo watu hapa wanataka wafahamu. Na tulisema kwamba swala la pesa ambazo za magneti, fundi usikutumia zile za mteja, za kwake. Ukitumia unamdhulumu mteja, na zile karama zinakuwa zinaondoka, huwezi kuwa nazo tena. Na ndio maana sasa ukiwa mtaalamu unafanya shughuli za matibabu, wale wafalme ambapo unao wamekupa ule ujuzi, huwa wanakupa masharti. Sasa tunaenda sasa katika majini wale ambao wameumbwa na Mungu, kwamba wamekuingia kichwani, wewe ndio kiti wao, kwamba wao ndio wanakuongoza, lakini watakupa masharti yao, masharti ambapo wanakupa sasa. Ukienda kinyume na masharti hayo, hapo ndio utakuwa sasa wale wanachukia, wanakukimbia kabisa, huwezi kukaa nao. Lakini jini wakumbwa na Mungu anamuogopa binadamu. Kwanza nikwambie ni mjue binadamu ni kiumbe mmoja katika dunia, ni hatari sana. Binadamu ni kiumbe ambapo Mwenyezi Mungu amempa power, amempa uwezo. Na ndio maana ukaona binadamu anaweza kumiliki jini na akamtuma kile ambacho yeye anataka na jini akatii ile amri. Hii ileweke. Sawa? Akatii ile amri jini.
Kwa hiyo kwa pawa aliyopewa tu binadamu na Mungu, wao majini wana uwezo wa kijini, lakini binadamu ana uwezo wa kibinadamu. Elimu aliyopewa binadamu na Mungu ni mkubwa. Ndio maana ukuta anaweza kutengeneza hichi, anaweza kutengeneza hichi, anaweza kutengeneza hichi, akatengeneza ndege akaruka, akatengeneza gari akatembelea. Lakini majini wao hawana hivyo. Hawatengezi gari, hawatengezi ndege. Na watu wanasema kwamba eti kuna watu wengi wengi huzungumza kwamba wanasema mimi bwana nilioa mwanamke wa kijini. Uoe wewe unamuoa jini? Jini mchezo? Sio kusema tu rahisi, unasema tu kwamba mimi nimeoa jini, nimekaa na majini hivi na hivi, naishi majini. Jini kuoa sio shughuli ndogo, kukaa na jini. Wasome watakwambieni, unajua majini taratibu zao zikoje, watakwambieni. Mtu anakuja atakwambia bwana mimi nataka kwenda kuzimu bwana, nipeleke kuzimu nikapate hela. Nikirudi kuzimu nimetajiri. Wewe utakwenda kuzimu? Wapajua kuzimu wewe? Unajua kuna kina nani huko? Au wasikia tu kuzimu? Kuna viumbe hujapata kuwaona katika macho yako wala hujapata kuwasikia. Usione unaongea na mimi binadamu wa kawaida, lakini kuna viumbe sisi wenyewe wataalamu. Kwanza nikwambie, sisi wenyewe wataalamu, sawa, wako viumbe tukiwaita na tukikosea masharti unakwenda na maji. Sio unaambiwa tu rahisi, nenda njia panda, kachore duara, shika fimbo mtende, jini atakuja. Jini sio masiala, mwambie fundi twende wote ukanitie wewe jini. Jini aongee Kiswahili kama wewe. Jini anakuwa na lugha zake za kijini, lazima uzijue. Unajua lugha za kijini? Wataka muita jini lugha wajua? Ujifunze basi lugha ya kijini, utafute jini akufundishe. Kwa hiyo wataalamu wenyewe wanajua. Na wanasema baadhi yao wasema ati mkubwa wa majini yuko nani? Yuko Arabuni. Si kweli. Mkubwa wa majini yuko Arabuni uliona wapi? Majini wanakoo kama binadamu. Majini wanakoo kama binadamu, wao wameumbwa na Mungu na wanakoo zao na familia zao. Na majini wana utawala wao. Wana utawala wao unavyoona. Wa kijini. Hilo ni stop hapo. Ukitaka zaidi nitaendelea katika kipindi kinachoendelea, kinachokuja. Lakini kuna swali lingine ambalo watu wanaumiza kichwa sana kuhusu wachawi. Wananiuliza wachawi wanaporuka usiku. Wanarukaje? Wanatumiaje? Mimi nilisema kwamba nataka nionyeshe mchawi anaporuka. Lakini nikionyesha mchawi si mtaruka nyie. Wote tutakuwa chawi mtaruka. Lakini mtu ataka sasa achukue ungo aruke. Ya sababu nafundisha live, achukue ungo aruke. Eti mtakuwa mruki. Niambieni kama mruki tufundishe. Kama mtaruka hatuna haja kufundisha. Kuna magari yamekaa, tumenunua gari zao, mabasi, watu wana taxi, wana bodaboda, wana bajaji, wanataka kupata riziki kwa kutumia sie. Haya twaruka. Hizi bodaboda fanya kazi gani? Ndege nazo zifanya kazi gani? Kwanza kuruka si vizuri. Kuruka kunapunguza umri. Nikwambie ni sifa ya kuruka. Kunapunguza umri na ni somo kubwa sana. Huwezi ukaruka tu kikawaida hivi unavyofikiri kwamba labda ni kitu simple kwamba unaweza ukafanya ukaruka. Ni kitu ambacho kigumu sana, ni elimu kubwa ambapo unataka ukae uisome, ufundishwe mpaka uwe profesa katika elimu hizi usome, ndio wewe unaweza ukaruka. Lakini sio kirahisi rahisi tu eti mtu anakuja mimi nataka kuruka bwana. Sio kitu masiala ndugu yangu kuruka. Kuruka si mchezo. Usione watu wanaruka. Kuruka sio kitu masiala. Tunakuja katika mwanga ambaye mchawi. Kwanza wachawi siku ya mvua wakwangi. Labda nikufahamishe, mchawi siku ya mvua inaponyesha akwangi kwa sababu anaogopa madawa anopaka yale. Wanasema kwamba mchawi akwangi katika taa. Taa zikiwaka hivi mchawi hawezi kuanga, si kweli. Kwa sababu mmesikia uchawi ni nguvu za giza, mkajua kwamba sio nguvu za giza, uchawi umetengenezwa gizani. Hapana. Nguvu za giza manake giza unaloweka machoni mwako kwamba uwezi ukamuona mchawi upo kati, hata kama hapa mchana mchawi anapita pale kwa sababu kuna panzia ambayo uko nayo usoni, huwezi ukamuona ule mchawi. Ndio wanaita nguvu za nini? Nguvu za giza. Sio kwamba mchawi yuko gizani anafanya uchawi gizani tu. Yuko rafiki yangu mmoja aliniuliza swali hilo, lakini nguvu za giza kwa sababu wewe giza uoni anachokifanya yule mchawi, huna macho kuona. Hata kama kutakuwa kuna taa, mchawi atapita, atakwanga na atafanya mambo yake. Lakini mchawi ukwanga hata kwenye mwanga wa taa, mchawi anakwanga, ila siku za mvua mchawi kidogo anashindwa kukwanga kutokana na tunasemea mwanga, anashindwa kwenda kuwanga kutokana na maji ya mvua Kwa sababu anatumia madawa fulani kukoga na kupaka. Ile mvua inapokuja ile dawa inafanyaje? Inakosheka, yeye anashindwa kutoweka katika macho yako. Ina maana ataonekana na mtu yote, hata kama huna dawa ya kumuona unaweza ukamuona. Ndio maana watumii wakiona mvua waheshimu mvua na wanakaa wanasubiri mvua, misimu ile ambayo haina mvua ndio wanaweza wakatoka wakakwanga wakafanya shughuli zao. Na hawa jamaa ni watu hatari sana, sio watu mchezo. Wenyewe wana umoja. Wana umoja. Kwa mfano unaona hapa Bagamoyo, wachawi hapa Bagamoyo wanapata kwenda kukwanga, labda tuseme sio kukwanga, tuseme labda kiongozi wa Bagamoyo ya uchawi anataka sasa, labda tuseme leo anaenda yapi? Anataka aende Mwanza, Aende Mwanza au aende Dar es Salaam tu. Bagamoyo Dar es Salaam si mikoa miwili tofauti. Atoke hapa aende Dar es Salaam ama avuke mkoa aende Tanga. Hawezi kupita hivi hivi bila kutoa taarifa kwa wachawi waliokuwa hapo mpakani hapo Bunju hapo mpaka na Bagamoyo hapo. Si kuna mpaka ule pale, kuna wachawi, akipita hivi anatunguliwa. Wenyewe kwa wenyewe waaminiani. Sawa? Kwa hiyo anatunguliwa. Na maana mna makamanda, mna majemedali, mna makopro, mna makapteni, wanajua. Na kuna watu ambao wanalinda mipaka, kwa sababu ukenda tu bila taarifa wenyewe wanajua huyu kaja huku anakuja kufanya nini, kuna kitu gani anataka kufanya. Kwa maana wao wana wasiwasi na lazima sasa anapotaka kusafiri mkubwa, lazima wenyewe waasiliane, jamani, kiongozi wetu leo atapita, anaenda Kigamboni. Kwa hiyo atapita anga ya Dar es Salaam. Anga gani atapita? Atapitia sehemu kadhaa kadhaa kadhaa. Basi umfanyie ulinzi na umsindikize wale watu, kama unavyoona msafara wa rais akisindikizwa, wanakuja pale mpakani, wanampokea, wanamsindikiza, wanaenda mpaka kule anapoenda safari yake. Kama alikuwa anaenda kuonana na kiongozi wa huko, wataongea naye, anaporudi wanamsindikiza mpaka mpakani, anarudi huku, wanamwachia pale huko, anampokea, anarudi. Na wakule na hawezi kuja huku mpaka taarifa rasmi zitoke. Hizo ndo taratibu zao zilivyo. Hizo ndo taratibu zao zilivyo. Swali lako ndugu yangu, naona nimekujibu hilo. Na ukitaka kujua hilo, basi mimi au uamini hilo, nitakupa dawa maalum. Dawa maalum utapaka kwenye uso wako, na nitakushauri kaa siku hiyo ukalale sehemu za mipaka. Ukalale sehemu za mipaka, na utakuwa nitakupa siku maalum ambazo wale wanakwanga, kwa sababu sio kila siku tu mwanga anakwanga, wana siku zao maalum. Kuna siku mfano ya Ijumaa mwanga akwangi, anaogopa sana. Ijumaa kunakuwa na majini wale marahani wakubwa. Alhamisi, kuanzia Alhamisi Ijumaa mwanga akwangi. Siku ya Jumanne mwanga akwangi. Sawa. Siku ngapi hizi? Ijumaa, Alhamisi na Jumanne. Jumatano mwanga anakwanga. Jumapili mwanga anakwanga. Sawa. Jumamosi mwanga anakwanga. Lakini inatokea kidogo kidogo Jumamosi. Lakini ziko siku za hatari mwanga agusi, kutokana wanaogopa wale majini wakubwa. Angalau wenyewe wao wanakuwa na majini wale cheketu, majini maepe wale ambao ndio wanawaongoza katika shughuli zao. Wanakuwa nao, wanawaongoza katika shughuli zao. Sasa wakienda mfano siku za Ijumaa, Alhamisi, unakuwa wale maruhani wakubwa wanakuwa katika utawala wao. Wale wanaogopa kwenda kufanya shughuli zao kwa sababu wanawasumbua. Wanawasumbua, wanaweza wakapata madhara hata wakateketea, wakaangamia. Kwa hiyo siku wenyewe wanaogopa, na ndio maana ukijiunga katika kundi lao lile wanakupa semina kabisa. Bwana huyu umeingia, lakini kuna siku kadhaa, siku kadhaa, siku sio siku za kuchezea. Na wanakuambia kabisa kuna mti fulani, mti fulani, mti huo ni wadui yako, usije ukaugusa. Iko miti rasmi mchawi anaiogopa. Mchawi anaipitia mbali hiyo miti. Na kuna swali lingine ambalo ameuliza rafiki yangu, amesema kwamba huyu ni mteja, ameuliza swali kwamba anasema kwamba swali lake anasema eti mganga haruhusiwi kumpa hela mteja? Ndio swali ambalo anauliza. Mganga haruhusiwi kumpa hela mteja? Mganga yoyote aliyekuwa mganga kwanza anatakiwa awe na huruma. Nisikilizeni vizuri, awe na huruma. Mfano mimi hapa nafsi yangu, sawa, mimi kuna wateja nje mnawaona, na kuna hivi vyombo hapo vote mnavyoviona hivi hapa ndani, hivi vyombo kwamba nawapikia chakula wateja kwa pesa yangu, na mteja wanalala roji pale. Unaona wale wanalala roji pale wote, kuna wateja wengi hapo wako roji hapo. Mimi ndio nalipa kwa sababu ni wageni zangu wamekuja kunifuata mimi, hata kama matatizo yao, lakini wakishafika kwangu ni wageni. Mgeni akifika kwako kwanza atakuwa mkirimu, iko mkaribishe vizuri, umpe chakula, hujui katokaje. Kwa hiyo kuna wateja ambao wana uwezo wananilipa, lakini kuna wateja ambao hawana uwezo, lakini kama wana uwezo unampa nauli, sio nauli hata hela kula unampa. Mganga anaruhusiwa kumpa mteja wake hela. Asije mteja wako akakuomba kulia shida ukatafuta sababu kusema eti siruhusiwi.
Kukupa hela. Hakuna mzimu unakataza mganga kumpa mteja wake nauli. Hakuna mzimu unamkataza mganga kumpa mteja wake pesa za matumizi. Sio wanakuja wote ni matajiri kwako, wengine ni marofa, hawana uwezo. Kwa hiyo unatakiwa uwe na huruma. Mteja wako amekuomba pesa, mpe. Hiyo kwanza ni swadaka umetoa. Na mganga unatakiwa utoe swadaka, unachokipata kata fungu lako la chakula, basi vile vile waangalie na wale watu ambao hawana uwezo, wape. Wakila wakishukuru, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki, utapata riziki kwa wingi. Utapata riziki kwa wingi. Kwa hiyo mganga anaruhusiwa kumpa mteja wake pesa. Ukiweza kumpa 10,000, 20,000, laki, milioni, bilioni 2, wewe mwenyewe na uwezo wako uliokuwa nao, msaidie, atakushukuru. Hapana mwiko mganga kumwambia mteja wako mimi siruhusiwi kukupa hela. Hakunaga hiyo. Hakuna mtu atasema mganga anasema mimi siruhusiwi kukupa hela, mizimu haijaruhusu. Wewe mchoyo. Mimi wateja wangu wote kuwauliza hapa, hakuna mteja anakuja hapa ananunua chakula, na wanatoka wateja nje. Kwa mfano juzi juzi nimepata mteja kutoka Kenya. Alikuja hapa Tanzania, akafika Tanzania akaibiwa pesa zake alizokuwa nazo. Kwa hiyo alikuja kufanya matibabu, lakini mimi nimemtibia, nimemaliza vifaa vya mtiba nimenunua mwenyewe, nikamshughulikia, na sijamalizia hapo, na nauli ya kutoka hapa kwenda Kenya nilimpa. Na nikatoa na pesa 100,000 kwenda kuanzia maisha, ngamba utaenda kuchange mpakani huko, utajua mwenyewe maisha yako yaende vizuri, na kweli kanishukuru. Kwa hiyo hamna madhara kumpa mteja wako. Ni kijana mmoja wa kiume na miaka kama 29 hivi anakimbia 30, ndio mkasa ulimkuta. Si huyo, wengi tu. Lakini si vizuri kwamba mtu ukimsaidia mtangaze kwamba fulani kanisaidia. Si kitu kizuri umeona kumtangaza, lakini mimi nasema kwamba waganga anatakiwa tuwe na huruma kwa sababu hao ni wateja zetu wa kila siku. Unapofanya kazi nzuri na basi hata uganga wako unakuwa mzuri, kwa sababu wito wa mganga ni ile kazi yako nzuri unayofanya. Na ndio maana watu wengi wananiuliza, bwana wewe mbona tukuone kujichora chora? Mbona tukuoni ukiwa kama umejiweka ile kinani kabisa kiufundi kiuganga? Kama tunavyozoea waganga wengine tunakwenda tunakuta vilinge vyao vinatisha, mganga unamkuta anatisha, sauti kabadilisha, karibu karibu ndugu yangu, una bahati ungekufa wewe. Mimi naongea kawaida. Mimi sinaga hivyo, mimi ni mwalimu, sawa? Mimi ni teacher. Mimi naangalia kazi yangu, siangalii vitisho. Naangalia nini kazi yangu. Kila utachokuja hapa kwangu, nitakachokufanyia basi ujue nafanya kwa maana maalum. Sifanyi ili mradi, kwa sababu hata wazee mimi walinifundisha hizi shughuli, walinifundisha wakanipa miko ya hii kazi ambayo mimi nafanya. Walinipa miko na wakaniambia nifundishe, nifanye kazi kama walivyokuwa wanafanya wao. Unakuta mzee hana kilinge. Yuko kwake tu kaka barazani na mke wake kama hivi kakaa hapa. Umekwenda na shida zako bwana, mimi nimekuja na shida moja mbili tatu, babu utanisaidiaje? Nimeelekezwa kwako. Anakwambia sawa. Kaingia ndani, katoka na mizizi yake miwili. Anakwambia shika hii. Mzizi ukafanye hivi, mzizi ukafanye hivi. Chukua kitu fulani, kitu fulani, changanya hapa, nenda. Unashangaa mtu anafanikiwa. Hata mimi unavyoniona hapa nilipo, wateja wengi sana wanaokuja hapa kwangu na kukutana nao live, na wale ambao naongea nao kwa simu, wengi sana naongea nao kwa simu. Mwalimu, na shida. Mimi bwana kuna moja mbili tatu nanisumbua. Mke wangu akimbia hapa nyumbani atarudi. Shehe, usipate tabu. Kwa nini usumbuke? Uko wapi? Mimi niko Mwanza. Mimi niko sijui Kenya. Namwambia hapo ulipo kifuu cha nazi unakijua? Nakijua. Chukua kifuu cha nazi. Chukua mzizi wa msekela. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, muite mkeo mara saba. Fanya hivi, fanya hivi, weka sehemu fulani. Utasikia kesho anakupigia simu. Teacher, ase mwalimu, nashukuru Mungu, Mungu akubariki sana. Leo mke wangu karudi. Kwa hiyo usiangalie sana tu ile mradi mpaka mtu mpaka aje akupe hela. Kutoa pesa kwa mteja ni matakwa yake, mapenzi yake. Yeye mwenyewe akitaka atakupa, asipotaka. Na kama riziki ipo Mungu akupangia upate, utapata tu. Utapata tu. Mimi kuna watu wengine sijai kuonana nao wananitumia pesa ndani ya simu yangu. Utasikia mwalimu, pesa imeingia, nimekurushia. We nani? Bwana mimi kuna siku nilikupigia simu nilikwambia kuna ndugu yangu kaekwa ndani pale. Lakini sasa nimeongea na wale polisi wale bwana wa Marka aligombana na mkewe, polisi wanataka wanang'ang'ania kesi ndio mahakamani na wenyewe wanapendana wale. Bila hivyo anatakiwa hivi, basi fanya hivi, fanya hivi, unasikia kesi imeisha. Polisi wamehukumu kesi vizuri. Polisi samahani, msije mkanikamata.
Nisamee, sijakurogeni nyinyi. Mimi ni mwaloga tu wawili wale. Mwanamke mwenyewe akafuta kesi, mwanamke mwenyewe kaenda kafuta kesi, maisha ya ndoa yanaendelea, watu wanazaa, wanaishi kwa amani kabisa. Yaani viko hivyo, mtu anakuletea asante. Mimi bwana sipati uzazi hivi na hivi. Una kizazi eh? Una miaka mingapi? Na miaka kadhaa. Swali la kwanza namuuliza, umeenda hospitali? Nimeenda hospitali. Uko sehemu gani? Niko sehemu fulani. Naambia uko uliko na mimi hapa mbali. Sasa sikiliza, mti fulani unaujua? Mti fulani, mti huo siujui mwalimu. Sasa nakupigia picha na kurushia kwa WhatsApp, tafuta simu WhatsApp. Nampigia picha namrushia. Namwambia sasa mti chimba mzizi. Ukishachimba mzizi wa mti huo, kata vipande vyako 7. Sawa, ukishapata vipande 7, chukua kunde zako 7 weka humo, chukua na kuku, mchinje, pika. Ukishapika na hiyo mizizi, kunywa huo mchuzi wewe na mme wako. Sawa, ukishakunywa mchuzi, kuleni hizo nyama, mifupa msivunje, hiyo mifupa nendeni pelekeni sehemu fulani mkaweke. Lakini unywe ukiwa katika hali zako za mwezi. Anakunywa katika hali zake za mwezi, na kweli unasikia baada ya siku mbili tatu, mtu anakwambia mwalimu, nasikia kichefuchefu sana. Unasikia kichefuchefu vipi? Tayari mwalimu, jamaa akashafanya kazi yake. Tayari na ujauzito. Okay? Basi maisha yanakwenda. Asante sana mwalimu, chukua 10,000, chukua 5,000. Maisha yanaenda. Sio paka mteja aje kilingeni kwangu. Mimi natibu hata kama mtu yuko Ulaya. Natibu. Mimi mtu ana kazi Ulaya kafukuzwa kazi na wengi tu mpaka Marekani kwa sikia watu wanapiga simu, bwana mimi sina kazi, niko na kazi sijui hivi na hivi. Mungu akwambia sijalipwa mshahara wangu, hujalipwa bosi wako nani jina yake fulani fulani. Chukua jina lake andika sehemu fulani, chukua kitu fulani, changanya hichi, changanya hichi, fanya hivi. Utasikia baada ya siku mbili tatu anakupigia simu, bwana asante nashukuru. Una Western Union nikuingizie mzigo. Pesa yangu nimelipwa mshahara ama cheo nimepandishwa au kama kazi nimepata, iko hivyo. Kwa hiyo uganga uko hivyo. Sio uganga unakimbilia kuomba hela. Mimi siombagi hela. Siombi hela. Ziko kazi maalum ukija ndo tunapatana. Kazi hii nataka kiasi kadhaa, weka hapa kiasi kadhaa nifanye kazi hii. Lakini ziko kazi nyingine za kumsaidia mtu anaumwa, mtu ana matatizo, mwingine anakuwa wana shida wengi lakini hawana uwezo. Inatakiwa sisi tuwasaidie. Wewe saidia hata 100, lakini angalau mmoja atakukumbuka. Sio kwamba wote watakukumbuka, wengine shukrani hawana, lakini yupo mwenye shukrani atakukumbuka. Yupo mwenye shukrani atakukumbuka. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi leo naona niishi hapo. Kipindi kijacho ndio kile kipindi sasa cha ile fimbo ambayo tunaisubiri kwa hamu, kwamba mtangazaji ananiangusha. Mtangazaji ananiangusha. Mwandishi, nazungumza mwandishi, muoga wa nyoka. Fimbo yangu inaweza kugeuka nyoka nikitaka igeuke nyoka. Lakini kwa maelezo maalum na kwa amri maalum naweza nikaitupa hapa chini igeuka nyoka. Lakini mtangazaji ananiangusha, lakini aliahidi kwa kipindi cha nyuma kwamba atakubali kwamba watu wanataka kuona jinsi fimbo inavyogeuka nyoka. Umeona, nitaionyesha fimbo jinsi inavyogeuka kuwa fimbo kuwa nyoka, na inatoka kuwa nyoka kuwa fimbo live, mtaona na mtafurahi. Na kile kitu ambacho nyinyi mnataka kuona chochote, basi ruksa, mtakuwa mnatoa maoni, mimi nitakuwa naonyesha. Hii asili yetu bwana, sisi tumeachiwa na wazazi wetu jadi, lazima ndio tunaishi kisayansi zaidi lakini kuna jadi zetu tunazo, lazima tuzifanyeje, tuzionyeshe jadi zetu. Asanteni sana wapenzi watazamaji wa BET. Tutaonana tena katika kipindi kijacho. Mimi nawapenda sana, nawapenda wateja wangu, nawapenda watazamaji wote, nawapenda waganga wenzangu wote. Kama pale nimekosea, nimezungumza chochote, basi nataka tu mnisamee, maana mimi binadamu sijakamilika, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumba sisi, akaumba na dunia na vilivyomo, akaumba tunavyoviona kwa macho tusivyoviona, akaumba tunavyovijua tusivyovijua, tunavyovisikia tusivyovisikia, vyote kaumba yeye, tusidanganyike. Sawa, vyote kaumba yeye, yeye ndio mkamilifu, yeye ndio anajua kila kitu, akosei. Lakini mimi binadamu endekana kama kuna kauli zilizozungumza hapa nimewakosea, labda nimewatusi, labda zime kidogo zimenani, kwa sababu nimewataja wachawi hapa. Najua wachawi mtanuna, mtakasirika, lakini ndio ndo dawa, yani ndo mnapona, yani ndo dawa mnapona. Yule ambaye unamwambia kitu ndo mnapona. Lakini vile vile ziko mbinu basi wachawi nikupeni nazo. Ziko mbinu labda mkitaka wachawi ni wape, nitawapa mbinu za kufanya. Nitawapa mbinu kwa sababu kuna vitu fulani nyinyi mkienda kukwanga kule kuna shida fulani ambayo inakuzuieni. Basi zile shida zile, unajua uchawi una antivirus. Uchawi una antivirus. Nikisema antivirus nani nini anaita? Uchawi unaloga na kuopoa. Na kila kitu umeona, kila kitu unachokiona kina nani yake, kina ufumbuzi wake. Kina ufumbuzi wake.
Kila kitu ukiona kina ufumbuzi wake. Hata gari kitia pancha unaweka upepo. Sawa? Unatia upepo. Unaziba tairi unaweka upepo. Basi na uchawi hivyo hivyo. Uchawi naye una tambo. Kuna kitu kinaitwa tambo katika uchawi. Tambo za kiuchawi hizi, kwa sababu kuna miti ambayo inaloga na kuna miti ambayo inatibu. Kuna miti sumu. Sumu. Hii ndio yote nitakuja kuisomesha kwamba sumu sio kwamba sumu inaua mtu, sumu yake maana inaloga. Na kuloga si kwamba eti paka uende ukakuange usiku. Kuloga hata mimi ile mti nikachukua mti labda kamzizi, nikasema kamzizi haka kanaweza kumuita mtu alipotoka akaja hapa. Kamzizi haka ukatafuna, basi ukaenda kwa mtoto kumkopa, atakupa tu hela. Atakupa tu hela. Atatoa hela atakupa. Hiyo ndo unaloga mzee, kwa sababu unamgribu akili yake yule. Atoa soko akili yake, anajisikia tu kukupa. Na kama hana tena atakopa. Na maana tayari huo ni uchawi. Lakini tiba ni ile ambapo mtu anaumwa tumbo, ngili, chango, umempa dawa kapona, hiyo ndo tiba. Asanteni sana, tutaonana kipindi kijacho. Bye bye.